Kila nchi, kila area Kenya hii inafanyiwa development. Haiko vile Gachagua alikuwa anataka ya kwamba development ifanywe kulingana na shares na kulingana vile ulipiga kura. Ruto ameweka kila area inafanyiwa development the equal. Kwa ulipigia yeye kura hukupiga, lazima tupate development kwa sababu tunatoa nini? Ushuru. Hiyo ni agenda ya Raila Odinga. Clear, tunakuwa nini? Ile ya 2024 finance bill, GenZ Kenya mzima, wacha sasa hii imekuja kama Mau Mau. Hii ya juzi sasa ya jana ilikuwa clear, financial bill ni mbaya, ambayo watu wote hata mimi mwenyewe nilisupport. Unaona, although sikuwa pia kwa hiyo maandamano, but nilisupport wale walikuwa wananifuatilia. Ikaenda Ruto akasikiza, finance bill ikaanguka, ikatupishwa, cabinet ikavunjwa, Ruto akatangaza cabinet mpya na finance bill ikatolewa nje kabisa. Agenda ni clear, hata kama watu walikufa, wengine walifariki, wengine waliumia, waliachieve ya kwamba finance bill ya 2024 ilienda nyumbani na cabinet ikavunjwa na ikasomwa ingine. Agenda ni clear, ambayo mimi nashukuru hao vijana walikuwa hiyo wakati wakipigana hiyo mambo ya finance bill 2024. Hii ya jana sasa, agenda ilikuwa nini? First ilikuwa ni kutafutia Ojwang, ilikuwa ni kutafuta haki ya Ojwang, ambayo mi pia nilitaka kwa sababu mi pia nilishaletewa watu kwa cell wanipige, watu 60 karibu 70 wanipige ndani ya cell. So kitu kama hiyo hata mi singe support iendelee Kenya hii. So after Ojwang ikakuwa tunaomboleza eti wale walifariki. Hasa kuomboleza hao walifariki, wale walikuwa wanaombolezwa tena tukakuwa ni Ruto must go. Sasa ni kuchukua State House. So tukatoka agenda ya nini, agenda ya wale walifariki tuwalilia, tunaenda kwa Ruto must go, watu wanaenda State House. Kama iko kwa agenda ya mtu mwingine amekaa mahali ama watu fulani ambao wanatumia desperation ya vijana, wanatumia ili wa vijana wakufe waumie na hao wako kwa nyumba. Hiyo jana inasemekana ya kwamba kutoka jana mpaka leo eti watu wamekufa ni 16. 16 wale wamefariki. So kwa wale mlienda kuomboleza tena mmeongeza hao, tena wengine wamewajoin tena watu 16. Mimi nakumbuka 2023 wakati baba alikuwa anafanya demonstration ya cost of living, watu walikufa. Akasema tunaenda maombi. Tukaenda maombi, churches walikataa kukubali baba na kina Kalonzo waombe. Baba akaenda Jof, tukaenda na Mamsuma, tukapeleka Mamsuma. Tukaenda kwa Kalonzo Musyoka, ikaenda kufanywa huko kwa Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta alikuja, tukaomba, watu wakaweka mshumaa, mapastors wakahubiri, tukatoka bila mtu yote tena.